Na hii ni news update kutoka Global TV ya tarehe 24 Disemba mwaka 2019. Afisa elimu kwa umma wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Tito Magoti mwenye umri wa miaka 26 na mwenzake Theodori Gian mwenye umri wa miaka 36 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka matatu likiwemo la utakatishaji fedha wa zaidi ya shilingi milioni 10. Magoti na wenzake wamefikishwa mahakamani hapo na kusomewa mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi mkuu Janet Mtega na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon akisaidiana na wakili wa serikali mkuu Po Kadushi, Faraja Nchimbi na Renatus Mkude. Akisoma hati ya mashtaka, Simon amedai kuwa washtakiwa hao wawili katika tarehe tofauti kati ya Februari mosi mwaka 2019 na Disemba 17 mwaka 2019 ndani ya jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine ya Tanzania kwa pamoja na watu ambao hawapo mahakamani kwa makusudi walishiriki makosa ya kiuhalifu ya kumiliki programu ya kompyuta iliyotengenezwa mahususi kufanya kosa la jinai na kuwawezesha kujipatia kiasi cha shilingi milioni 17,354,535. Katika shtaka la pili, wakili Nchimbi amedai katika tarehe tofauti kati ya Februari mosi mwaka 2019 na Disemba 17 mwaka 2019 ndani ya jiji na mkoa wa Dar es Salaam, kwa pamoja washtakiwa hao na wengine ambao hawapo mahakamani wanamiliki programu ya kompyuta iliyotengenezwa mahususi kwa ajili ya kutenda makosa. Kwa upande wake, wakili Mkude amedai katika shtaka la tatu inadaiwa kuwa kati ya Februari mosi mwaka 2019 na Disemba 17 mwaka huu ndani ya jiji la Dar es Salaam, washtakiwa hao kwa pamoja walijipatia jumla ya shilingi milioni 17,353,535 wakati wakijua mapato hayo yametokana na madharia ya kosa la kushiriki genge la uhalifu. Baada ya kusoma mashtaka hayo, washtakiwa hawakuruhusiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka kusikiliza kesi za uhujumu uchumi mpaka ipate kibali kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP. Upande wa mashtaka umedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, hivyo anaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hakimu Mtega amehairisha kesi hiyo hadi Januari 7 mwaka 2020 itakapotajwa. Washtakiwa wamepelekwa rumande kutokana na kesi ya hujumu uchumi kutokuwa na dhamana. Judith Mwale, Global TV.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.